Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na leo bwana, kama unavyoweza kuona niko mitaa ya Toronto, Tabora. Ya Toronto ni Tabora, wenyewe jina lao la utani wanajiita Toronto. So nipo hapa ku explain details, ikiwa ni ziara yangu ya kuelekea Mwanza. So kituo hiki ninacho leo tutakifanyia vlogging kidogo ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Unapoizungumzia Tabora ni unaizungumzia Tanzania kwa sababu harakati nyingi za ukombozi zilifanyika hapa. Wazee wengi wa Tabora walishiriki katika kuimarisha TANU na kuweka mshikamano miongoni mwao. So mzee mmoja wapo ambaye ni maarufu sana ambaye nimepata kumsoma sehemu anaitwa Mzee Bilali Rehani Waikera. Ya huyo ni mkazi wa Tabora ambaye alifanya mambo makubwa sana katika harakati hizo za ukombozi. So wapo wengi, lakini pia ni katika Tabora ambapo kuna ile tunaita nini? Tunaita Tabora School. Tabora School ambayo ni shule maarufu sana. Tabora Boys, watu wengi walisoma hapa. Mwalimu Nyerere pia alisoma na watu wengi wengi. Kama na wewe ulisoma katika shule hiyo, basi niandikie hapo chini. So hapa nipo katika mitaa ya kawaida ya Tabora kama unavyoweza kuona. Na hivi hapa ndio ikiwa imekucha. Ya hii barabara ambayo inapita sasa hivi inaitwa barabara ya Kitete. Kitete Road. Halmashauri ya manispaa ya Tabora mjini. Tabora pia imepata bahati ya kuwa na timu ya ligi kuu ambayo zamani ikiitwa Tabora United, sasa hivi ni TRA, lakini unfortunately nilisikia kwamba inahama. Inahama, lakini sina uhakika. Lakini ndio hivyo, ligi kuu inachezwa hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. So ni mji fulani hivi ambao kwa miji ya bara Tabora ni mji ambao una muonekano wa Waswahili. Yeah. Yani watu wa hapa hawatofautiani na watu wa pwani kwa miji ya huku bara. Na hii yote labda kutokana na muingiliano tangu kale, kwa sababu ilikuwa ni kituo kimojawapo cha watumwa pia. Labda watu kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wameletwa hapa. Wale. Lakini wenyeji wa mkoa huu hapa ni Wanyamwezi. Hao ndo nawajua. Kama kuna wengine unaweza ukaniandikia, lakini hii ndo Tabora ambayo leo tunapita hapa katika mitaa yake ya kawaida. Hii barabara ya Kitete inaendelea huko, sisi tunaingia huko hapa. Yeah. Kwa hiyo hii ni video ambayo nimerekodi mitaa ya kawaida ya Tabora. Kama kawaida yetu tunagusa sehemu zote ambazo za jamii. Yeah. So this is Tabora Unyamwezini. Yeah. Nimekuwa na mafua mafua katika safari hii, lakini tutajitahidi kufanya kadri linalowezekana tuweze kupata kile kitu ambacho tunakitarajia. Yeah. Kwa hiyo mtanivumilia, lakini ndio hivyo tunaenda mdogo mdogo. Hiyo ni Tabora mzee. Yeah. Kuna mitaa maarufu kama vile Ipuli na maeneo mengine kama hayo. Yeah. So twenzetu. Na ukanda huu umepatwa na mvua mvua hivi za hapa na pale. Kwa ngoja tutembee tuwahi tufike barabarani. Yeah. Tabora hiyo. Mafua shia, lakini tutapona. Bado tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaendelea na mfungo, lakini kazi inaendelea kama kawaida kuizunguka Tanzania. Ya, na hakuna kupoa. This is Tabora.
So niandikie hapo chini kama wewe uliwahi kuishi katika mkoa huu hapa wa Tabora. Uliishi mwaka gani na hali ilikuwaje? Yeah. Kama unavyoweza kuona mahindi yameshamili. Sasa hivi watu watatafuna. Yeah. Yeah, mtaa unaitwa Kanyenye. Mtaa unaitwa Kanyenye. Yeah, lakini kitu kingine ambacho ni interesting katika maeneo haya hapa ya Tabora ni usafiri wa baiskeli. Yeah, baiskeli inatumika sana. Inatumika sana kama bodaboda. Yeah. Unaweza ukaona huu mtaa unaitwa Muslim Street Kanyenye. Muslim Street. Yeah. So mimi sijui sehemu yoyote ile, mimi tunaendelea tu kuzurura, lakini kitu nilichokipenda ni barabara za mitaa kama unavyoweza kuona. Zimepigwa lami vya kutosha. Hiyo hapo ndio Tabora. Yeah. Na sio tu kupigwa lami, lakini pia zimewekewa na alama. Yeah. Yeah, unaweza ukaona. Kama kawaida. Sasa hapa nikitaka kwenda Tabora School napita wapi?
Ulipotoka brother.
Ni huku.
Rudi nyuma. Unaona ile barabara ile pale? Unyoshe nayo moja kwa moja.
Hivi.
Moja kwa moja ukifika kule mbele kona barabara ya kwanza ya lami mkono wa kulia. Unapanda nayo na kupeleka mpaka Tabora School, na Tabora Girls.
Sawa. Na kwenda mjini kule stendi?
Kwenda mjini hii hapo unaweza kushuka hapo kunyoosha au kanyoosha ukifika kule Tabora ukafika stendi.
Sawa poa. Ngoja niende huku. Yeah, so kama unavyoweza kuona
Kwenye video utaniona baadaye.
hapo, huu mtaa ndo unaitwa mtaa wa Rehani. Nilikwambia yule mzee anaitwa mzee Rehani wa Ikera. Mtaa wake ndo huu hapo. Unaweza ukasoma hapo. Pameandikwa barabara ya Rehani Road. Ya ni ku appreciate kitu ambacho alikifanya mzee Bilali Rehani wa Ikera. Ya hawa watu kwenye history ya kawaida ya shule hawajaandikwa, lakini walifanya mambo makubwa sana. Kama nilivyowaambia kuna siku kwamba sisi watu wa history kuna kozi inaitwa historiography. Ina deal na namna gani ambavyo history inaandikwa. Kwa hiyo kuna matukio yanaweza yasiwekwe kutokana na interest tu za watu fulani fulani, taifa nini, wanachuja wanaona hili tusiweke. Ya bias tunasema. So Mzee Bilali na wenzake wengi hawakuweza kuandikwa katika hii historia ambayo nyinyi wengi tumeisoma shuleni, ya kutokana tu na sababu ambazo wenyewe wanazijua watu walioandika historia ya Tanzania. Lakini ndio hivyo uweze kujua. Ukitaka habari hizo kuzifahamu, basi unaweza kumtafuta mzee Mohamed Saidi, yeye hata anazijua hizo habari kwa sana. Asalamu alaykum. Kwa hiyo hii ndio mitaa ya Tabora. Na to be honest imepangwa ikapangika vizuri. Mitaa ya Tabora imepangwa ikapangika vizuri kama unavyoweza kuona. Hakuna mbambamba. Yeah. Lakini pia kama nilivyokuambia ni mitaa ambayo imejengwa Kiswahili. Yaani kama unataka vibe la Waswahili basi kwa mikoa ya juu ukifika Tabora utaipata. Yeah, ndo kama hivi. Leo kidogo jua linawaka hata mwili uweze kulichaji. Maana lu so poa. This is Tabora. Ni mtu gani maarufu katika watu wa sasa ambao anatokea Tabora pia? Hussein Bashe.
Hussein Bashe ni miongoni mwa watu maarufu ambao wanatokea katika viunga hivi hapa vya Tabora. Yeah. Na hii ni asubuhi na ni mji ambao unaonekana umeamka. Umeamka, sio mji ambao umelalalala. Unaweza kuona watu wakiwa katika hili na lile. Yeah, so this is Tabora. Jana wakati nakuja huku gari nilopanda kidogo lilikuwa lina mushkili, kwa hiyo nilichelewa sana kufika huku. Nimeingia hapa saa 6. Yeah, tumeingia saa 6. Lakini kitu ambacho nilikifurahia hapa ni ile chai, kwa sababu nilikuwa nimechoka sana na nahisi mwili kuuma. Kwa hiyo nilichokifanya nikabidi ninywe kwanza chai. Ya, na ile chai ilinipa nguvu sana. Kwa hiyo chai yao iko vizuri, watu wa Tabora. Hiyo ndio Tabora. Katika video zinazofuata tutajitahidi tupande hizi baskeli ambazo ni bodaboda. Ya, tuweze kuonja ile. Kitu kingine ambacho naweza nikakuhakikishia ukifika Tabora ni swala la sehemu za kulala. Ya, sehemu za kulala zipo za kutosha, ni wewe tu na pesa yako.
Aina zote za spare ya pikipiki unayoijua wewe, ukifika kwetu utapata na bei yetu. Kama hiyo haitoshi, tunaziba pancha aina zote.
Lakini pia Tabora ni mkoa wa kilimo. Ya, ni mkoa wa kilimo. Mahindi yanatoka mengi sana. Ndio maana unaweza kuona watu wake ni watu wenye afya. Ya. Ndani ya Tabora. Kuhusu majengo marefu Tabora, kama ilivyo mikoa mingine ya Singida, ya, haina majengo marefu sana. Majengo yake mengi ni mafupi ya hapa na pale, unaweza ukaona. Kwa hiyo hiyo lazima uijue.
Kama unavyoweza kuona hapa ujenzi unaendelea. Ya, ile barabara ya Rehani ndio hii hapa. Rehani Road. Ya. Barabara ya Rehani hiyo.
Ni msimu mwingine tena Maofa Store
Hii barabara inaitwa barabara ya Msikiti.
tumeamsha ofa wiki hii kwenye meza ya punguzo ya kusafishia fani OG kwa shilingi 15,500, hita ya kuchemshia maji, chai, maziwa kwa shilingi 16,500, pasi OG kwa shilingi 25,500 na sabufa mziki mnene kwa shilingi 55,500.
Ya.
Zingatia 500 mteja, ndio faida yetu. Kumbe karibu Maofa Store, ndio tupige hata story tu mteja wetu.
Zetu huku. Ya, lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikakutambulisha kama upo katika mji wenye asili za Kiswahili za Waswahili, minazi hiyo hapo. Ya, unaweza kuiona minazi hiyo. Unaweza ukalisikia hilo tangazo hilo. Ya, kwa hiyo manispaa imejiwekea utaratibu wa kukusanya taka zote kwa gari. Hamna mambo ya kuchimba chimba mashimo huko. Ya. Mambo. Mambo. Salamu alaikum. Nataka nikatokee barabarani kule, nipite wapi? Ah. Ya, hii hapa ni mitaa ya Kiswahili.
Ndani ya Tabora.
Pita hapa, pita hapa. Pita hapa, pita hapa. Wenyewe
Asubuhi.
hata ukajaza hapa.
Ya, unaweza ukaona. Hii barabara inaenda huku. Hapa ngoja turudi huku. Lakini Tabora pia watu wana fedha za kutosha, unaweza kuiona range hiyo hapa namba E kabisa. Ya. Range. Range wao. Za asubuhi. Za asubuhi. Habari za asubuhi. Sawa. Unacheki barabara hizo? Ha? Hiyo ndo Tabora Unyamwezini, Black Maker kama kawa. Wenyewe wanajiita. Ya. Ni hii leo nimekupitisha katika mitaa ya Waswahili. Kama unataka ile Swahili vibe ndani ya Tabora, basi pita katika mitaa hii ambayo nimekupitisha. Unaweza ukaona hata ujenzi wa nyumba hii. Nyumba kama za Mikindani, kama za Bagamoyo. Ya. Kwa hiyo hiyo ndo Tabora. Uswahilini. Yeah. So na pia wametengeneza mifereji hapa. Hapo maji yana uyaoni. Yeah. Yeah. So hivyo hapo ndo mambo jinsi yanavyoenda ndani ya Tabora. Yeah. So it is like this. Tabora hiyo. Lakini pia unaweza ukaniandikia hapo chini mitaa gani unadhani natakiwa kuitembelea hapa ndani ya Tabora. Yaani nisitoke Tabora mpaka nifike katika hiyo mitaa. Niandikie hapo chini. Nami nitajitahidi kufika katika hiyo mitaa. Yeah.
Hii barabara ambayo nimepita hii mpya hii kuanzia hapa mpaka kule inaitwa barabara ya Mkunazini. Ya Mkunazini unaweza ukaona hapa wameandika Mkunazini Street. Ya Mkunazini. So na mkunazi ni mti fulani fulani ambao aghalabu unaotaga pwani. Unaota mikoa ya pwani. Ndio maana nikakwambia ukitaka vibe la Uswahili ndani ya kwa mikoa ya huku juu magharibi, basi njoo Tabora. Ya, unaweza ukaona hapo eh. Huo mkunazi ni mti ambao mara nyingi unaota pwani kama nilivyokuambia. So lakini huku unapatikana.
Kujisikia wewe unakuja muda wote unaotaka, si ndio?
Ya. Ngoja tuingie barabara hii hapa inaitwa barabara ya Baruti. Hapa ni makutano ya barabara ya Sikonge hii ambayo ndio hii huku Sikonge, alafu huku ni Baruti, unaweza ukaona Baruti. So tuingie upande huu kwa Baruti tukaone mambo ambayo yanapatikana sasa asubuhi. Kama so kumekucha, kama nilivyokuambia, watu wanaendelea kutafuta riziki na ndio inapendeza hivi eh. Hakuna haja za kulaumiana laumiana, kila mtu aingie katika kazi yake aweze kujitafutia riziki kama kawaida. Unaweza kuona watu wa garage, watu wa mama ntilie, watu wa saluni yeah. Kwa hiyo watu wa library, kwa hiyo ni safi sana. Land Rover hiyo, Land Rover hiyo. Lakini Tabora pia kuna chuo cha reli ya kinapatikana hapa Tabora. Tajitahidi tuende Tabora School. Labda ili tuweze kuona hapa. Ngoja tuingilie huku, ngoja tuingilie huku yeah. So hiyo ndo mitaa ya Tabora, Toronto, Canada, Swahili vibe. Wenyewe wanajiita Toronto ya Tabora, kama ilivyo Singida wanajiita Singapore, lakini hii Tabora almaarufu Toronto ya mitaa fulani, mji fulani wa kale. Na huku sasa ndo Uswahilini kwetu ya kwa wakazi wa Tabora, unaweza ukaona ndo Uswahilini kwetu. Tutaendelea kutafuta maeneo ya mjini ya kwa kishua kwa hapa Tabora ni wapi tutaenda ya na maeneo yote ambayo huwaga tunafanya zile video zetu. Lakini hii nilikuwa katika mitaa ya Waswahili.
Huku Toronto, Canada, Tabora. Yeah, wewe tuone huku kama njia inatoka. Kama kawaida. Hii inatoka.
Inatoka.
Inatokea huku.
Yaani unaenda kukutana hiyo barabara hiyo inayoshuka hivi inapandisha hiyo hiyo moja kwa moja.
So mpaka kufika hapo bwana, mimi sina la ziada. Nilikupa mitaa ya Uswahilini, Tabora, Unyamwezini. Tukutane katika video inayofuata. Nitakuwa wapi? I don't know. Tuendelee kusubscribe, kulike, comment na kushare.